Mtazamaji wa Kusaga TV, hapa ni katika mtaa wa Longdong uliopo kata ya Sokon 1 jijini Arusha. Na ripoti naitwa Alfonsi Sauli Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Taarifa hizi ni kuhusiana na mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Hanifa Francis, ana umri tu inaelezwa miaka 24, na mwanamke huyu alijinyonga usiku wa kuamkia Jumapili kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba mume wake alichelewa kurudi nyumbani majira ya usiku, na mume wake kabla ya mume wake hajarudi nyumbani alimpigia simu na kumwambia kwamba mbona umechelewa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa wa Longdong, ametuelezea kuhusiana na tukio hili, akieleza kwamba tukio hili limezua taharuki katika mtaa huu kwa sababu ni tukio la kwanza kusikia mtu anajinyonga kwa sababu ya mtu kuchelewa nyumbani. Inaelezwa kwamba majira ya usiku mwanamke huyu akiwa amelala, yeye, mtoto wake pamoja na huyo mwanaume, baada ya kurudi nyumbani alitoka nje na kwenda kujinyonga, ambapo mume alivyoshutuka nyakati hizo za usiku akashangaa mtoto yuko peke yake, na alivyotoka nje kuzunguka nyuma ya nyumba akakuta mwanamke huyo tayari ameshajinyonga. Hapa mwenyekiti anatuelezea kidogo kuhusiana na tukio hili, huku akitoa rai kwa wananchi kutochukua maamuzi magumu pindi anapotokea matatizo ama changamoto za kimaisha. Hata hivyo, marehemu ameacha mtoto wa miezi 8, na jana safari imeanza ya yeye marehemu kusafirishwa kutoka Arusha kuelekea mkoani Tanga, ambako huko ndiko atakapopumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Naitwa Ibrahimu Mkuruzi, mwenyekiti wa mtaa wa Longdong, kata ya Sokon hapa Arusha mjini. Chache ni kwamba kuna mdada ambaye amepata tabu kidogo, ikaonekana amejinyonga. Kutokana na hali hiyo imeleta taharuki kubwa kwa wananchi, imeleta taharuki kwa watu wengi wa mitaa tofauti na mtaa wetu kwa ujumla. Kutokana na hilo kwamba tuko hapa tunaomboleza, tunasikitika sababu dada bado ni mtu ambaye ni wa miaka michache, hajafikisha hata 30, chini ya 30, lakini ndo maisha hivyo ameshamtoka tayari. Nafikiri leo tunaelekea, watu wanaelekea kwenye kuzika sasa huko kijijini. Ameacha mtoto, kwa mujibu wa maelezo ya mume wake anaishi naye sasa hivi, anasema ni mtoto mmoja ambaye ana miezi 8. Na anakwenda kuzikwa huko Tanga. Wanaondoka leo waombolezaji na wataenda kuzika huko mkoani Tanga.
Jina lake
Jina lake ni Hanifa Francis.
inaelezwa alijinyonga majira gani, na kabla ya kujinyonga labda kulikuwa kuna nini?
Majira ambayo tulipata taarifa ilikuwa ni kwenye saa 5 kama inaenda saa 6 hivi, ndio usiku. Usiku wa kuamkia jana, kwa maana ya juzi usiku kuamkia jana. Lakini kwa maelezo kidogo ambayo mume wake alijaribu katika maelezo alikuwa anatueleza, alisema kwamba yeye ni dereva wa bajaji, Bwana Saidi Ramadhan, Bwana Saidi Mohamed ambaye ni dereva wa bajaji ambaye yeye alikuwa katika shughuli zake za bajaji. Lakini baada ya kufanya shughuli zake akampigia mke wake simu kama saa 4 na dakika akimwambia leo nitachelewa kidogo. Lakini baada ya kumwambia leo nitachelewa kidogo, yule mwanamke kwa madai ya Bwana Saidi akasema kwamba hiyo ni kawaida yako. Sasa baada ya hapo maneno mengine hakutuambia kwamba nini kilitokea, lakini baada ya hapo alirejea nyumbani kabla ya saa 6 usiku. Ni saa 5 na madakika wakarejea. Kurejea wakawa wamefanya shughuli za kawaida za kula na kuendelea kulala kama ilivyo ada. Lakini usiku ukafika kama saa 6 hivi, Bwana Saidi akasema kwamba akashtushwa na mtoto akiwa analia, yule mtoto mdogo wa miezi 8. Alipokuwa analia, basi akawa amemwambia kwamba akawa amemchukua yule mtoto. Sasa kumchukua yule mtoto, akimcheki mama yake hakumuona. Akamtazama pale kitandani vizuri, hayupo, akaangalia mlango uko wazi, akatoka nje. Baada ya kutoka nje, kule nje alikoenda akamcheki uani, labda yuko uani, kule uani pia akawa amemkosa. Baada ya muda mwangalia upande wa pili ambao unaangaliana na uani, yani vyoo vilipo na upande wa pili vinaangaliana, akaona kuna sehemu anaona kama kitu, kucheki vizuri akakuta ni mtu, kumwangalia akakuta ni mkewe ananing'inia kwenye kamba. Lakini kwa haraka akaona kwamba amuokoe kwanza. Akili ya kwanza ikamjia amuokoe. Basi akakata ile kamba akamchukua apeleka ndani, akaamsha majirani. Basi majirani wakaenda pale, lakini tayari ilikuwa binti tayari alikuwa ameshapoteza maisha.
Amejinyonga kwa kutumia nini? Amejinyonga kwa kutumia nini?
Kutumia kitambaa kinaonekana kama vile ni mkanda wa gauni, ule mkanda wa gauni, ya magauni ambayo yanakuwa kama silk, kitambaa cha silk. Kwa ile anakuwa na kishono mama kubwa kama dera, huwa na kama kitambaa fulani kinafunga kiunoni.
Kwa hiyo akawa amejinyonga kupitia kitambaa hicho.
Na alikuwa amefunga juu kwenye.
Amefunga juu ya ukuta sehemu ya kutundikia nguo, kwa hiyo ndo akajifunga na kujining'iniza hapo.
Baada hapo nyinyi mlivyofika mlichukua
Sisi kwa sababu swala la kujiua au kwa swala la kama hilo la mtu ameuawa, kwa sababu kinachowajibika sana ni serikali. Wao wanaandika, kuna vitu wanaandika kwa maana ya wataalamu wa jeshi la polisi. Sisi tulichofanya kama ada, tukaita jeshi la polisi waje waandike zile taratibu ili waweze kumgusa, maana tunaweza tukagusa tukapoteza sehemu za ushahidi kama endapo itahitajika kufikia huko au nini. Kwa hiyo tukaona sisi tusubiri wao waje, watu wa jeshi la polisi. Basi tukawaita, wakatuambia kiushirikiano watakuja, na baadaye walikuja wakafika.
na walipofika hadi sasa hivi, labda kama kuna mtu yoyote amekamatwa au mmehoji, walifanya taratibu gani?
Walifanya taratibu zao za kuhoji, sababu hakukuwa na malalamiko, maelezo kila mtu alikuwa ameelewa. Kwa hiyo hawakuwa na taratibu za kiukamataji, walikuwa na taratibu za kwamba walipokea maelezo kutoka pande zote.
Na kwa upande wako kwenye mtaa wako ni tukio la ngapi hili?
Ila la kujinyonga, la mtu kujinyonga ni tukio la pili. Kuna mwingine alijinyonga lakini alikuwa ni mwanaume, na huyu sasa amejinyonga lakini ni wa kike. Ushauri wangu watu wana hofu ya Mungu la kwanza, kwa sababu ukishakuwa na hofu ya Mungu huwezi kujitoa nafsi. Lakini ukiwa huna hofu ya Mungu unaweza ukajitoa nafsi. Kwa hiyo kwa modeli huu inaonekana tu ni hofu ya Mungu kidogo, inawezekana hasira ilizidi kwa binti kwa hayo ambayo yalimsibu, basi akaamua kujinyonga. Lakini pia sio njia salama, sababu pia hatujui huko tunakokwenda tumefanya mema kiasi gani mpaka tufikie mahali tunataka tujiwahishe wenyewe. Hili sio zuri kwa kweli.
Umejaribu kuzungumza na mume wake, labda mara kwa mara amekuwa na ugomvi wa namna hii, kuchelewa ama na wivu wa mapenzi?
Hawakuwahi, yani haikuwahi kutokea ofisini kwangu kwamba nimewasuluhisha kwenye kesi yoyote, haikuwahi kutokea kabisa. Yaani hawakuleta mume, hakuleta malalamiko wala mke. Yaani haikuwahi, ofisi yangu haina rekodi yoyote kupitia hili swala lao.
Lakini juzi ulipozungumza na mume,
Nilizungumza mume ndo akaeleza hivyo kwamba alivyomwambia tu nitachelewa kidogo, yeye ndo akamwambia kwamba ni kawaida yako kwa mujibu wa mume, lakini ndo anavyosema. Hasa ni kawaida yako kuchelewa, lakini maneno yaliishia hapo, hakuongeza maneno mengine labda alokuwa ameambiwa na marehemu, haya hakusema kama yapo.
Kwa hiyo wivu ndio unahusishwa na hili jambo.
Kila mtu ana uwezo wa kufikiri kiasi anachoweza kufikiri. Wengine wanaweza wakafikiri kwa maelezo hayo, kwa sababu ndio maelezo tuliyoyapata, inawezekana ikawa ni wivu au isiwe, au wanacho kitu wanachokigombania, kwa sababu sasa yule mmoja hayupo, tunashindwa kupata mkweli sasa ni nani. Ila alichokieleza mume, alichoeleza kwamba alipomwambia nitachelewa, maana kwa mtu ambaye akikwambia tu nitachelewa kidogo, ni kumwombea Mungu awahi kurudi tu nyumbani akiwa salama kuliko kumwambia ni kawaida yako. Sasa hatujui ile neno lilikuwa limemaanisha kitu gani.